Hii ni MTV Online. Jina langu ni Thompson Unjibata Ngalwa William nikiwa Uvira, Kivu Kusini. Nipo pembeni ya ziwa Tanganyika, ziwa linalopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi, ila pia mbali kidogo na nchi ya Tanzania. Leo hii ni Alhamisi 6 2025. Karibu kuungana nami. Taarifa kuu toka MTV Online leo hii ni pamoja na mapigano makali kushuhudiwa kati ya AFC M23 na jeshi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakisaidiwa na wazalendo.
Leo sasa kuona wameshindwa kujengua wazalendo, ndio wamefikia kwenda attaquer position ya FARDC.
Wilayani Mambasa mkoani Ituri, wasiwasi yashuhudiwa kutokana na uwepo wa ADF katika vijiji vya Eleka.
Adui ya ADF ilifika kumugini ya Elake, ilikuwa majira ya saa 2:30 saa 3. Hatukukuwa na shwa, wenye kukimbia walikimbia.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibu mara tena msikilizaji. Habari kamili. Mapigano mapya na makali ya ibuka kwa mara nyingine tena kati ya vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC linalosaidiwa na wazalendo dhidi ya wanamapinduzi wa AFC M23 katika vijiji vingi vya Itombwe, misitu ya tarafa la Mwenga, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aimable Nabulizi ni mmoja wa wazalendo Kivu Kusini aliyezungumza na MTV, anasema
Zimetimia sasa siku tatu, na sana sana walikuwa wakiattaquer wazalendo. Sasa waliattaquer wazalendo siku ya pili, wakawattaquer jana siku ya tatu. Leo sasa kuona wameshindwa kujengua wazalendo, ndio wamefikia kwenda attaquer position ya FARDC kwenye kuko Colonel Papi. Antuka wameingia pale, walijipenyeza katika pori mapori, walala biko nakuja, wakaingia pale na 4 du matin, donc saa 10 za usiku wakapiga pale kabisa, wakajengua FARDC pale, na mpaka sasa hivi niko nakwambia inakuwa saa 8:17. Hao kabisa wahuni, ile coalition yao wote wa Red Tabara, M23, FLN za Mapema, wote kabisa wako pale wanadhibiti pale, lakini naona kabisa kikosi cha wazalendo na FARDC wanajimobilize hata pia na wale wa Warundi ili kuangalia gisi watawajengua pale wawarudishe nyuma.
Kwa nini wameamua kwenda kushambulia FARDC kuliko kupigana na nyinyi wazalendo?
Na kiini cha kupiga FARDC sisi tumeona ya kwamba ni kutafuta mamunitions, kwenda pora mabunduki, masilaha nzito zito, hata masasi pia, sababu hii masiku hawapate njia ya kuwapatia ni masasi, hawapate risasi, hakuna kitu chochote wanachopata. Ndio maana wameona waende wapige FARDC kumsa wapore ile masilaha zao na masasi ili wajiapprovisionne. Wao wanajichanga na wale wa Red Tabara, wa FNL M23, lakini sisi wazalendo ni watoto wa hii milima mirefu kabisa, na ile kabisa inaweza kuwa nani kweli, ila tunatembea nao sazi moya me tuko na maposition ziko tofauti. Unakutana position FARDC iko hapa, ya wazalendo iko pale ya vile me tunatembea mpatrouille sisi wote, lakini tumeshangaa kuona wanajipendeza kuyapiga ile position ya nani ya FARDC pale.
Na hali ikoje kwa jumla?
Hali kabisa ni vuta ni kuvute, sababu tangia jana tumesikia eti wao wa M23 wamepanda kwa wingi kutoka Minembwe wakirenforce Mikenge, na ndio maana hao wameanza kupigana na wenzetu wazalendo na FARDC. Vraiment hali iko tete, hali iko tete. Wanasema inabidi il faut tu wafae tu pour tout wapige point zero washuke Fizi wala na Baraka, na inabidi tu pour tout ile njia ambayo tunafunga kule Mikarati na wale soda wa nani wa Barundi ifo ifunguliwe kusudi Minembwe ikiwa inapata chakula kidogo. Ndugu mtangazaji, wewe peke ulishasikia mwenye alivunja ni hao peke M23 AFC M23. Donc hii branche yabo yenye inaitwa nani inaitwa Twirwaneho ndio wamevunja tayari, wamepiga position ya FARDC, wamepora kila kitu pale, au kabisa wameshavunja mikataba, wameshavunja kabisa, hao ndio wameanza tayari. Hapana uongo mtu, hakuna drone ishapiga pale, hakuna hiyo ni uongo kabisa mtu.
wanamapinduzi wa AFC M23 wakisema kwa sasa wanapata mashambulizi kutoka serikali ya Kinshasa ambao hutumia ndege zisizo na rubani yani drone kutoka Burundi na Kisangani, na ikiwa sasa wanapambana na jeshi la Kongo kujibu mashambulizi ili kujilinda, kwani serikali ya Kinshasa imetumia jeshi la Burundi na wazalendo na FDLR Kivu Kusini. Ituri, Mambasa. Hali ya wasiwasi yashuhudiwa katika kijiji cha Elake wilayani Mambasa mkoani Ituri. Wakazi wa kijiji cha Elake wilayani Mambasa mkoani Ituri wasema kundi la watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ADF wameonekana katika kijiji cha Elake kusini Mwa Mambasa mkoani Ituri, hali inayosababisha wasiwasi kubwa kwa wakahazi, hasa wakulima na wanavijiji. Wakahazi wanasema kundi lenye silaha linaendelea kutoza kodi zisizojulikana na serikali kwa wakulima wanaopatikana katika mashamba ya Elake wilayani Mambasa, hii ikizusha wasiwasi kwa wakulima ambao kazi zao ni mashambani. Peresi Mamboro ni mwanaharakati wa shirika la kirahia katika wilaya ya Mambasa, anazungumza.
Adui ya ADF ilifika kumugini ya Elake, ilikuwa majera ya saa 2:30 saa 3. Hatukukuwa na shwa, wenye kukimbia walikimbia na ikaleta psychose ndani ya mugine, na walikuya hawakukrepite selema, walikuya kumobilize population juu ya kuweza kununua jeto yao, na baada ya kuweza kuzunguruka ndani ya mji wa Elake waliweza kutoka na vijana wawili wazalendo wakaenda nao kwenye walisha kuikala, na tuna precise kama walisha kuikala maeneo za sita rudi na paba bobo pale njo kwenye walisha kujenga na kambi zao kwenye huko wanaikala. Tuko tunaendelea kuambia population ya kwamba mwenye angali anaendelea kuishi kule katikati ya adui atakuwa considéré sawa adui, kwa sababu hauwezi kufuga nyoka chini ya kitanda yako. Serikali yetu iko wanasema watu waweze kutoka pori ipermettre jeshi kuweza kufanya kazi ya kuneutraliser definitivement huyu adui mwenyewe iko anakuya kututatiza na kuweza kujibembeleza kwetu sisi raia. Tunaomba kwa jeshi waweze kutia pia kambi ya jeshi pale kwelake kusudi ya kuimposer autorité de l'etat ndani ya hizo maeneo ili population iweze kuchungiwa mzuri pamoja na mali yake ndani ya hizo maeneo.
ADF kwa sasa imeanza shuhudiwa wilayani Mambasa, wengi wao wakikimbia mashambulizi ya jeshi la Uganda UPDF. Kijiji cha Elake chapatikana mashariki mwa Mayohano wilayani Mambasa, ambako kwa sasa wakulima walazimishwa kulipa kodi ili walime bila kushambuliwa. ADF ni kundi ambalo limejulikana kama kundi la kigaidi linaloshambulia wakahazi wengi kila siku na kuwaua wengine wao pamoja na kuteka watu wakilazimisha kujiunga na imani yao ya Kiislamu. Tukibaki Mambasa mkoani Ituri, ni kwamba vikosi vya usalama vimewakamata watu wanaodhaniwa kuwa ni ADF, vyombo vya usalama vikisema kuwa watu wengi ambao kwa sasa wamejificha misituni na kuanza kujifanya kama vile wapiganaji wa ADF. Hii Alhamisi hii tarehe 6 Novemba mwaka 2025, baadhi yao wameoneshwa mbele ya vyombo vya habari. John Kabwe ni mkahazi wa Ituri akiwa mjini Bunia, amezungumza nasi.
ADF iko kweli kwa hiyo territory ya Mambasa. Unajua Mambasa na North Kivu Beni ni karibu na ni mto sana. Sasa hao watu walisakwa huko sehemu za Beni na nafikiria wanakimbilia sehemu za mtoni huku kuendea Mambasa, na unasikia hapa majuzi walikuwa hata kwa Sheferi de Basili kwa groupement Basunu waliwaona huko kilipisha kodi wa mashamba ndani ya mto wa groupement Basunu. So naomba kwa jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC na UPDF waweze kuingilia sasa sehemu hizo za groupement Basunu na kuweza kuwasaga kwa huo mto mkubwa.
Unadhani kwa nini wametoka kwa mtindo wa kuua watu na kuanza kuwalipiza kodi sasa?
Nafikiria sasa wametoka eneo zao za shamba kwa sababu huko Beni North Kivu walikuwa na lima shamba, na sasa mahali wanakimbilia hawana muda wa kulima shamba, wanakuta walima shamba huko hawa watu wanaamua kuwalipisha kodi hivyo hivyo na wafikiria
Kuna taarifa kwamba vyombo vya usalama vimekamata karibu watu 6 ambao wanadhaniwa kuwa ni ADF hapo maeneo ya Mambasa hii ya Alhamisi.
tu ili watu wote sasa, nchi neighbors za DRC zimechukua Congo DRC kama shamba lenye halina mwenyeji, kwa sababu wakora waizi wote wa barani Afrika wanapatikana ndani ya Congo. Sasa ni kwa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na vyombo vya usalama vifanye juu chini, na hawa serikali zingine za barani Afrika ambazo zinakubali kusaidiana na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo zifanye kazi kwa ukweli kusaka hawa wakora ili waweze kukata line, kwa sababu sasa unajikutaje kwamba ADF mmoja anaitwa Kakule ama mwingine anaitwa Mumbere. Sasa hii ni jina ya watu wa Uganda hapa sehemu za Kasese, sehemu za Bwera, unakuta hiyo majina hapa sehemu za DRC North Kivu. Watu kuna Mchanganyiko wa watu. Sasa ni kazi kubwa sana kwa vyombo vya usalama kuweza kuidentify wale watu wanatoka wapi na kuweza kukata line yao ya ushirikiano.
Shukran kwa sauti hiyo ya John Kabwe kutoka huko mjini Bunia, Ituri. Miongoni mwa waliokamatwa wakahazi wa Mambasa, mamlaka za kijeshi inasema kuwa watumiwa hao na washukiwa hao walikamatwa wakiendesha shughuli zao eneo zinazodhibitiwa na ADF na kwa sasa wamekabidhiwa kwa ofisi ya waendesha mashtaka wa kijeshi katika mji wa Mambasa mkoani Ituri kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vyombo vya usalama vyasema kwa sasa vinaendelea na juhudi za kuwatafuta na kuwakamata watu wanaodhaniwa kushirikiana na wapiganaji hao wa ADF ambao wengi wao walikuwa katika misitu ya Beni, lakini kwa sasa wakiendelea kuweka ngome zao muhimu mkoani Ituri. Tukibaki huko huko Ituri, tunaungana na mwandishi wetu Constant Sambagalu akiwa mjini Bunia.
Kordoneta wa shirika la raia hapa jimboni Ituri amepiga kelele kuhusu upotevu unaodaiwa wa mapato ndani ya mamlaka ya forodha na ushuru DGDA, hasa kituo cha forodha huko Mahagi mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda. Dieudonne Losadekana amesema ya kwamba kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho hadi sasa akijaelezwa namna gani iliweza kutumizwa. Amesema ya kwamba gari moja la mafuta kulipa kawaida 3100 dola za Kiamerika kila kuvuka mpaka. Kwa hivyo kwa magari 163 yaliyosajiliwa, DGDA ilipashwa kukusanya karibu dola 505,000 za Kiamerika kwa mwezi, sawa na zaidi ya dola milioni 5 kwa miezi 10 ya kwanza ya mwaka huu 2015. Shirika la raia yaendelea kusema ya kwamba mwezi wa Agosti pekee magari 578 ya mafuta yalipita katika kituo hicho, ambapo mapato yangepashwa kufikia karibu dola milioni 1.8 za Kiamerika, sawa na dola milioni 18 kwa kipindi cha miezi 10.
En août 2025, 754 camions citernes transportant des produits pétroliers seraient attraits par le poste douanier de Mahagi et 171 camions auraient régulièrement été enregistrés. Mais 163 seulement auraient payé les taxes faunières auprès du DGDA Mahagi et 8 autres transférés à Kisangani. Donc, si un camion citerne payé 3100 $ par passage, DGDA doit avoir perçu pour 163 camions 505 300 $ pour le mois d'août. Et pour les 10 mois considérés de janvier 2025 jusqu'à nos jours, ça donnera 5 053 000 $ au poste douanier de Mahagi. Ça veut dire du janvier 2025 en octobre. On suppose que l'État congolais a perdu les recettes pour 579 camions citernes, qui équivaut à 1 794 900 $ pour le mois d'août seulement. Et pour les 10 mois, nous sommes dans 17 949 000 dollars américains. Au regard de la statistique du mois d'août 2025, mensuellement, presque le quadruple des recettes produites au poste douanier de Mahagi sont volées sur la redevance des produits pétroliers.
Kutokana na hali hii, shirika la kiraia jimboni Ituri inaomba mamlaka ya kifedha na mahakama kufungua uchunguzi huru ili ya kubaini ukweli na kuhakikisha uwazi katika usimamizi wa mapato ya umma.
Nous pensons qu'un grand réseau de mafieux se serait constitué du niveau national jusqu'en Ituri. Nous rappelons que la province de l'Ituri doit cesser d'être considérée comme un champ dans lequel tous les citoyens du monde viennent pour glaner. Ainsi donc, la coordination provinciale de la société civile Force Vive de l'Ituri recommande à son Excellence, Monsieur le gouverneur militaire de la province de l'Ituri, de prendre des dispositions pour arrêter le coulage des recettes des produits pétroliers au poste douanier de Mahagi en Ituri, au procureur général de l'Ituri, de lancer une enquête auprès de tous les services prestants à la douane des postes de Mahagi afin d'établir la responsabilité.
Hadi sasa uongozi wa DGDA jimboni Ituri haujatoa tamko lolote kuhusu hizo lalamiko za shirika la raia hapa jimboni Ituri. MTV yaendelea kufuatilia habari hii karibuni. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Tukitoka huko Ituri tunarudi hadi Beni ambako mgomo wa kutokufanya kazi waendelea, huku mashirika ya kirahia yakiomba viongozi wa eneo hilo kuondoshwa, kwani raia Hawana tena amani maeneo hayo. Muungano wa mashirika ya kirahia katika mji mdogo wa Oicha wilayani Beni watangaza kuanza maandamano, kwani viongozi wa serikali kuu ya Kinshasa wameshindwa mara moja na kukataa kuwasikiliza wakahazi wanaoomba viongozi wa eneo hilo kubadilishwa kutokana na kile wao wanachokiita ni kushindwa kulinda wakahazi. Darius Siahira ni msemaji wa shirika la rahia katika mji wa Oicha ambao hapo kesho wameomba wakahazi wote kuelekea barabarani ili sauti zao kusikilizwa. Darius, wasemaje?
Watu wote tufike kwenye rond-point ya Oicha na tutaanja maandamano, na kisha ke tukishamaliza maandamano tunaenda kuikala tena sie wote. Epandake ile siku ya tano tutakuwa tuko ndani ya maandamano, ndani ya méditation, ndani ya évaluation, kutakuwa tuna hakuna kazi. Watu wachunge nini kitatokea ndani ya ile évaluation ya siku ya tano. Tunawarapelea kwamba siku ya tano info si wote tunakutana na rond-point kuenda maandamano na kwenda déposer memorandum ambayo itadétailler malalamiko yetu, kwa sababu tunajua kwamba bwana ni mama bourgmestre hayabadilishwa bado, kunakuwa kamanda wa polisi wa territoire de Beni hayabadilishwa bado, na ni ile ombi ambayo unaendelea kubakia pale. Ole kamanda wa polisi wa territoire aweze kubadilishwa na bourgmestre aweze kubadilishwa juu ya kushindwa kuongoza commune ya Oicha, na ndio maana tunasema il faut ile siku ya tano tunaongeza tena pression kwa ile ambayo tuko nafanya, tufike population yote tuweze kufika kwenye rond-point na tutaenda kule, itakuwa pacifique.
Oicha ni mji mkuu wa wilaya ya Beni kaskazini mwa mji wa Beni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mji huo umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na watu wanaodhaniwa kuwa ADF katika uangalizi wa serikali ya Kinshasa. Taarifa zetu tuzihitimishe na taarifa kutoka Doha ambako pande zote zinazopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zaombwa sasa kuelewana kwa ajili ya amani na usalama, kwani mapigano kwa njia ya silaha haiwezi kuleta suluhisho, huku ni umuhimu kwa M23 na serikali ya Kinshasa kuafikiana. Ni hayo kwa siku ya leo. Mlikuwa nami kwa siku ya leo Thompson Onjibata Ngalwa William kutoka mjini Uvira, Kivu Kusini, pembezoni mwa ziwa Tanganyika, jirani ya mji wa Bujumbura, Burundi, na mbali kidogo na mji wa Kigoma, Tanzania.